Kila mmoja wetu duniani ana kitu ambacho dunia inakihitaji. Yaani una kipawa ambacho dunia inakihitaji. Kwa hiyo sasa, kipaji hiki ama talanta hii unatakiwa uitumie kwa ajili ya dunia, uitumie pia kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Wakati fulani nilisoma kitabu fulani cha mwandishi mmoja ambaye anaitwa Louis L. Cornell. Alisimulia historia moja ya mwaka 1870 ya mtu mmoja ambaye alikuwa anakaa mahali, baadaye akasikia kuna sehemu wanachimba sana almasi. Kwa hiyo akaamua kuuza eneo lake na kuamua kusafiri umbali mrefu sana kwenda kutafuta almasi. Na alipofika huko akatumia kila kitu alichokuwa nacho, akaishiwa kabisa. Sasa siku moja akaamua kurudi katika eneo ambalo alikuwa anaishi ama katika mji ambao alikuwa anaishi. Na alipofika pale alikuta kuna mgodi mkubwa sana wa almasi. Kumbe nyuma ya ile nyumba yake palikuwa na almasi, na wale walikuwa wananunua eneo lile walikuwa washafahamu kwamba eneo hili lina almasi. Basi walikuwa wanachimba, wakachimba almasi, wakaendelea na maisha yao. Watu wengi tuko hivyo leo. Tunasubiri mpaka tuwe na PhD, tuwe na masters, tuwe na degree, ndipo tuweze kuanza maisha yetu ambayo ama ndoto zetu ambazo tunatamani kuziishi. Ndugu zangu, tunadharau vipawa tulivyo navyo. Una kipawa ndani yako. Kipawa hiki kinaweza kikakusaidia ukaweza kufanikiwa katika maisha yako. Nampenda mtu mmoja katika Biblia, Yusufu. Yusufu hakuwa na kitu chochote isipokuwa alikuwa ni mtaalamu wa kutafsiri ndoto. Na siku moja utaalamu wake huu uliweza kumfanikisha akaweza kuwa mtu mkubwa sana katika mji wa Misri, na hata kuweza kuishi katika maisha ambayo hakutarajia kuyaishi. Akaishi ikulu, akaishi na wafalme, na akawa mtu mkubwa sana ambaye bila yeye kitu chochote hakiwezi kufanyika ndani ya Misri. Kipawa ulicho nacho unaweza ukakitumia na ukafanikiwa sana katika maisha yako. Usikidharau. Kama una uwezo wa kufanya kitu chochote, tumia hicho kipawa. Tumia hicho kipawa kwa ajili ya ulimwengu. Tumia hicho kipawa kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Naamini utafanikiwa. Usisubiri mpaka uwe na degree ama PhD ama masters. Hapana.